Mabwenyenye na wezi ya pesa ya raia. Mwizi ni mwizi na hana rangi na hana mahali ambapo anapiga siasa zake. Lazima wezi waitwe wezi kwa majina. Kama gavana anakula mali ya raia, hapana kuja vijijini unachekelea raia ukisema gavana hafanyi kazi, lakini ile magavana wanaletwa kwenu, mnapewa pesa, mnaanza kurukaruka ukisema ya kwamba anaonewa. Uhuru Kenyatta, kaza kamba, tangazia wezi wote tutawapeleka Kamiti. Na sisi kama wananchi wa Nanyuki tuko nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta. Na sisi ndani ya BBI, na kushukuru Rais, Mungu alikuwa amekunenea kwa maono. Kisha ndugu yako Raila na yeye akaokoka akakubali kufuata ile ndoto yako. Kumbe ulikuwa unajua wezi wakishikwa wapelekwe Senate, masenators kama hii ya Laikipia anaenda kupigia makofi mwizi. Watu waliosema Yesu asulubishe Barnabas awachiliwe. Roho ya Ubarnabas ndani ya Senate tunaikemea katika jina la Yesu. Tunataka wezi watangazwe. Na ndani ya BBI ndio tumesema tunataka ukishikwa na kesi ya corruption, miezi 6 ikikwisha, kesi yako kwisha, tukupeleke Kamiti na urudishe mali ya raia. Ile katiba tuko nayo inasema you are innocent until proven guilty. Na ndio wezi wanaiba wakijua pesa yao itawa prove innocent. We are calling on the members of the public, hasa jamii ya Mlima Kenya, muache kukubali kusaidia wezi ya pesa ndani ya nyumba zenu na makanisani. Mwizi ni mwizi na hata Mungu hataki mali ya wizi. Na ndio Yesu akatandika watu viboko ndani ya hekalu. Uhuru, tandika wezi viboko ndani ya hekalu, ndani ya Council ya Governors, ndani ya Senate na wabunge. Wezi nyorosha kiboko, wezi nyorosha, wezi nyorosha. Namna hiyo.